Naomba unisomee sio Mwanzo, nisomee Matendo. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka wa 43. Matendo sura ya 9 mstari wa 36 mpaka wa 43.
Naye inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita,
Ndio. Jina lake Tabitha.
tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku moja akaugua akafa.
Ndio. Siku moja aliugua akafa.
Hata alipokwisha kumwosha, wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Ndio.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Nao ndio. Petro huyo akaenda kule.
Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumunyoshea zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba.
Ndio.
Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka.
Ndio.
Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Ndio.
Akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana.
Ndio.
Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni historia ya Tabitha, sawa, na Petro. Anakuambia huyu Tabitha ni mwanamke, hadi Mungu anamtambua kwamba alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizokuwa anazitoa. Matendo mema na sadaka alizokuwa anatoa. Huyu ni mtu aliyejidhabihu yeye na vitu vyake, akaumwa akafa, kafa kabisa, na wadi wamemuosha, wamemuosha kabisa. Petro akaja akaomba, akatoa watu, akaomba, akamwambia ondoka, hivyo tu, ondoka. Lakini matokeo hayo, watu wa hilo eneo wakamwamini Bwana. Kwa hiyo lengo la Mungu ni kwamba kufanya vitu kwenye maisha yako, lengo ni kwamba watu wanaokuzunguka ikiwemo na wewe unayesema kwamba mimi ni mlokole, mimi nimeokoka, mimi ni nini, ndugu jamaa wanaokutazamia, marafiki waamini Bwana kutokana na matendo anayofanya kwako. Lakini kuna mwenendo ambao utafanya kumpendeza Mungu, kwamba pale inapokuja hitaji lako ni hakuna kizuizi. Huyo mwanamke alikuwa anatenda mema, Na sadaka alikuwa anatoa. Hawajaandika mwanamke alikuwa anakunja mkono. Hebu niambie, kibali cha namna gani wewe kufufuka, kupewa maisha tena ya kuishi tena? Ni kibali. Hapo hajapewa Range Rover, amepewa uhai. Na unaweza kuona uhai ni kitu labda ile, unaweza kuona uhai labda sijui ni nini, labda pale si angekufa tu, si angekufa tu, kwani nini, si amemaliza kazi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Si kwa nini naambiwa niongee hili jambo. Kumaliza kazi ni kitu cha muhimu. Unajua sababu gani? Kuna mwanamama mmoja tulikuwa tunaishi naye hapa kanisani. Mungu ameniruhusu niongee hili, lakini kuna mwanamama mmoja tulikuwa tunaishi, sitomtaja, tulikuwa tunaishi naye hapa kanisani. Alifariki. Sio mamangu, hapana. Ni mwanamama mwingine. Alikuwa amefariki. Mwaka gani sijui, sikumbuki. Alivyokuwa amefariki, baada ya wiki kadhaa nikaota ndoto. Nilichoota kilinishtua. Na nilipoenda kuulizia maana yake ndo nikashtuka zaidi. Niliota alikuwa ana nyumba yake amejenga. Ile nyumba yake kama hivi tuseme labda hii ndio nyumba. Lakini pembeni kwa hapo nje kuna choo. Hii nyumba ya huku ni finished, imemalizika kabisa, kila kitu, paa, rangi, kila kitu kimemaliza. Lakini choo kidogo tu kimetokeza kwa nyuma. Ilikuwa haijaisha. Ilikuwa imepandishwa kama ile nyumba ya pale. Imepandishwa matofali, haijawekwa plasta, haijawekwa dirisha, haijawekwa chochote, paa ilikuwa bado nyuma haijamalizika. Lakini huku nyumba yote imemalizika. Na ilikuwa ni nyumba ya yule mwanamama. Nikajiuliza, kwa nini nimeota hivi? Why? Hiyo ndoto nilikaa nayo, sikumuuliza baba, maana nilikuwa sijui maana yake. Nimekuja kumuuliza mwaka huu. Baada ya mama kuondoka, nikasema ngoja na ile ilikuwa ni muda mrefu sana. Nimekuja kumuuliza, nikasema baba, kuna ndoto fulani nimeiota, mwanamama fulani alivyofariki baada ya wiki kadhaa nyingi hivi mbele. Nikaota kwamba hivi nyumba yake hivi huku imemalizika, lakini sehemu ya nje ya choo haijaisha. Akaniambia huyo hajaenda mbinguni. Nikamwambia, baba, hajaenda mbinguni vipi? Mbona alikuwa anajitoa sana hapa kanisani? Mbona alikuwa anakuja hapa na kabisa anakesha na anafanya kila kitu? Mbona alikuwa anaiangalia nyumba? Mpaka nikaanza kuwaza, hivi kweli Mungu kweli unaweza kufanya hivi kweli? Mbona nilikuwa namuona kila siku hapa? Iweje? Eti kwa sababu kisehemu kadogo tu cha hapo nyuma hakijamalizika eti ndo asiende mbinguni? Akaniambia ndio, ndo ilivyo. Kumaliza kazi kuna umuhimu. Ukiona umepewa maisha mara ya pili, yaani ulikuwa umekufa lakini umekuja kuzinduka, mshukuru Mungu. Hujui kitu gani hapo hujamalizia kazi yake. Akaniambia yule, yani hauendi mbinguni, hujamaliza kazi bado. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumaliza kazi. Utamtumikia Mungu, mimi Grace ndio nitamtumikia Mungu hapa, lakini kazi nisipoimaliza Mungu aliyoniitia duniani, unajibu nini? Unasema nini? Unaenda wapi? Ni kwa neema tu unaingia mbinguni. Niamini mimi, ni rehema na neema, Sio kwa sababu ninajua kunena kwa lugha. Sio kwa sababu ninajua sana kufundisha. Ni rehema na neema za Mungu kukanyaga kule. Yaani kumaliza kazi na kuingia kule. Ni watu wanaotembea kweli na Mungu hivi. Huwezi ukawa unaonjaonja hivyo ukasema eti hapana. Wewe kazi yako ni ipi? Tunaongelea kuhusu kujitoa kidhabihu. Haya, ndani ya ufalme wa Mungu wewe kazi yako ni nini? Ushai kuona kujiangalia kwamba wewe, mimi katika kanisa nitafanya hichi. Wewe unasemekana kwamba huko uliko, huko nyumbani kwako wewe ni msafishaji mzuri wa barazani au nyumbani kwako unajua kusafisha vizuri. Kwa nini kama unaona hiyo ndio sehemu mimi ndio Mungu anaona ameniweka vizuri, kwa nini usifanye hicho kwenye nyumba ya Mungu? Unadhani kumtumikia Mungu tu ni kushika maiki? Naongea na wewe. Nataka utafakari. Kwa sababu Yesu anapokuja kwa ajili yako, hauendi na baba yako, hauendi na mtu mwingine. Ile historia ilinitisha. Na hata mama alipoondoka nikajua kweli unaacha kila kitu hapa. Unakuwa wewe na Mungu tu. Hauendi na ndugu yako wala mtu mwingine yeyote. Amemaliza kazi yake pale, ndio imeisha hiyo. Mungu anaanza sasa kuangalia channel ya maisha yake. Ehe, mtumishi wangu Kristo, umefanya nini? Umefanya nini na wapi? Ehe, umefanya nini? Ehe, umeendaje? Ehe, nakwambia Bwana mimi ni umeona hapa hapa, niko nakutumikia hapa haya. Ehe, umemaliza kazi? Ehe, nimemaliza kazi yangu hii hapa. Kwa sababu kusudi lake ni kwamba ufike mpaka hapa. Aha, nilikuwa Wewe leo utamwambia nini? Unafikiri kumtumikia Mungu tu ni kushika maiki? Wapo ambao ni investors, wawekezaji katika ufalme wa Mungu. Wewe fedha yako inamtumikia Mungu. Yaani iko ndani ya moyo. Wapo hao unamtumikia Mungu staili ipo. Mariamu kazi yake, Mariamu mzaa Yesu, kazi yake ilikuwa ni kubeba mimba ya Mtakatifu Yesu, kuhakikisha kwamba anaitoa. Kusema kuitoa kama kuitoa, yaani kumzaa, kuhakikisha anamlea vizuri mpaka kukua kipindi ambacho Yesu sasa anaenda kutumika. Kazi yake imeisha. Yupo? Vitu vidogo vidogo unaona kama sio sehemu ya kumtumikia Mungu. Sio wote, ni baadhi aliwafanya wawe mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na kadhalika. Yapo maeneo unaweza kumtumikia Mungu. Yapo maeneo unaweza ukajitoa. Jichunguze, ni eneo gani unaona kwamba ile eneo kweli Mungu amenitia, eneo hili kweli niko vizuri, kifanye kwenye nyumba ya Mungu, kwenye ufalme wa Mungu. Unaweza sasa isiwe hapa, inaweza takawa kwenye maisha yako huko na kuenda na watu, unafanya kitu lakini unafanya kwenye ufalme wa Mungu. Kujitoa. Kazi yako ni nini? Ndio maana nikakwambia Ukristo sio kuja Jumapili hapa, ni Jumatatu yako hadi Jumamosi yako. Leo naongea mambo mazito, hatutaweza kuchekeana of course, kwa sababu ninagusa maeneo ambayo yanagusika. Lakini nataka lengo langu ni wote twende njia salama wote. Bwana Yesu asifiwe. Tusidanganyane. Yaani lengo langu ni tusidanganyane, tusiambie, yaani tusifichane kwamba hii ni rangi nyingine kumbe ni nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Na mtu mwingine asipoweza kukuambia haya, utayajulia wapi?
Utaona kama unatembea kwenye njia sahihi, kumbe sio. Mungu anaweza kumtumia mdogo, anaweza kumtumia mkubwa kuongea na wewe. Anaweza kumtumia mtoto, mtu yeyote, hata mtoto wako kuongea na wewe. Kazi yako ni ipi? Na je, mpaka sasa hivi unaona umefikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni mjenzi, mwingine anajua mambo ya umeme vizuri, mwingine ndio hivyo usafi yuko vizuri sana huko kwao. Ehe. Mwingine tu ile anapenda kupokea wageni, mwingine tu hivyo, yani vitu tu yani ambavyo unaweza ukaona ni sio. Mwingine tu anapenda kushika mkoba. Kuna mtumishi mmoja, kuna story yake nilisikia mmoja, yani katika wito wake, sawa. Kwa mfano baba hapa awe na msaidizi. Sasa yule msaidizi anakuambia, mimi wito wangu ni kuhakikisha kwamba baba anafanya kazi vizuri, anafanya kila kitu vizuri, kila kitu kiko organized, kila kitu hana wasiwasi wote, na kila kitu kinaenda vizuri. Yaani hiyo ndo wito wake. Wito wake sio kufungua kanisa. Na yuko hivi, ametoka naye miaka mingi iliyopita. Na ni wito wake kuhakikisha mtumishi wa Bwana anakaa vizuri, kila kitu kimeandaliwa chake vizuri. Ehe, hii ipo, ehe ipo. Inakaribia kuisha, ngoja niulizie nyingine. Ehe, Biblia zake zimekaa, ehe. Ana nini? Kila ni organizer kuhakikisha mtumishi wa Mungu ana, hiyo ndo kazi yake, ndo wito uko hapo. Na Mungu kweli anampa thawabu. Wewe unadhani kumtumikia Mungu tu ni maiki? Umekaa hapo, siku zinaenda, mwisho unakuja kwa safari yako, unamwambia Mungu nini? Na unasema kila siku nilikuwa nakuja kanisani kwako, kila siku nilikuwa nadondoka kanisani, kila siku nilikuwa na hey. Hapana. Ni kwa neema na rehema za Mungu ndio tunaweza tukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema na rehema za Mungu ndiko tunazoweza kufanya hizi kazi na kumaliza salama kwa ushindi. Tuone tena Daudi, Nyakati wa Kwanza sura 26. Kuna vitu tutajifunza hapa kwa Daudi. Sura 26 mstari wa 27.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 26 na mstari wa 27 unasema, katika nyara zilizopatikana vitani waliweka wakfu sehemu ili kuitengeneza nyumba ya Bwana.
Ndio. Waliweka wakfu sehemu, vitu vilivyopatikana ili kuitengeneza nyumba ya Bwana. Daudi huyo. Yaani leo mpaka kitu iende kwenye, yani kwenye iende kabisa kila, yani iende kabisa ipige kabisa pa pa pa. Waliweka wakfu, walitenga. Kumbuka alisema dhabihu takatifu, kitu kimetengwa kwa ajili ya Mungu. Haya ndio matendo nataka tuyafanye kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, tuone Mungu wa baba yetu anafanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuiweke hiyo sehemu ya mwaze Mungu kwanza. Siongei fungu la 10. Naongelea dhabihu inayonena. Unapeleka kitu kwa mhitaji, unapeleka kitu kwenye madhabahu, unapeleka kitu kwa watumishi wa Mungu, unapeleka kitu kwa watu ambao ni kundi ambalo Mungu alisemaga wajane na yatima. Ehe. Inenee ile dhabihu. Sawa? Inenee. Na leo nataka wote tufanye hilo jambo leo. Tutachukua dhabihu, tutainenea. Tuone Mungu wa baba yetu kwa Kuanzia Jumatatu mpaka na ukisoma ukifanya hivyo ndio umemaliza, ndio imeishia hapo. Roho Mtakatifu atakukumbusha tena. Atakukumbusha kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, atakukumbusha. Tumewaona hapa watumishi wa Mungu, na nimekuelezea sana kuhusu baba. Tumeona humu ndani wakina Ibrahim, wakina Daudi,